Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi bila sababi, walhamdulillahi bila talabi, walhamdulillahi bila adadi, wassalatu wassalamu ala man sumiya fi samai bi Ahmad wa fil ardina bi Abal Qasim Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ya ibadallahi ta'ala usikum wa nafsi bitaqwallah. Awali ashukuriwe Allah na rahma zake Allah zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, hakika wamefuzu wacha Mungu, na hakika watu ambao waliyemcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambao watakuwa chini ya kivuli cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa sababu hiyo, na kuasa ndugu yangu pamoja na kuiasa nafsi yangu juu ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika iman, leo nimekuja na mada ya kuwasaidia watu ambao tunawapita maisha, na haya ni maagizo yake Allah na ni maagizo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alivyosema Allah, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, jueni ya kwamba hakika sadaka na kuwasaidia watu kuanze kusaidiwa wale mafukara na masikini. Fukara ni mtu ambaye yeye katika maisha yake anaishi juu ya mgongo wa ardhi, hana uhakika na chochote. Anaweza akapata chakula asubuhi, mchana asijue anakwenda kupata chakula gani. Lakini maskini ni yule ambaye yeye anaweza ana kitu ambacho anacho, lakini hakitoshi yale matarajio yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza na haya makundi mawili. Kundi la kwanza ni la mafukara na kundi la pili ni la wale maskini ambao wao wanacho kitu lakini hakitoshi katika mahitaji yao. Ndugu yangu katika imani, umewaona mafakiri wangapi wanahangaika juu ya mgongo wa ardhi? Umewaona masikini wangapi wanahangaika juu ya mgongo wa ardhi? Mara moja nimekwenda katika hospitali moja, nikamkuta kijana mmoja amelala kwenye kitanda cha hospitali akiniomba, "Shekhe, naomba unisaidie." Nikamuuliza una nini? Akasema, wallahi nina wiki 2 nimefika hapa, nilikuwa ni mtu kutoka Shinyanga, nilikuwa nafanya kazi katika gari za kubeba matofali. Katika kule kuhangaika, tumefika mahala kule kwetu kuna sehemu kuna mchanga, ile gari ikawa imeelemea upande mmoja na ikadondoka, yale matofali yakaja kunidondokea mimi. Nilikaa na mke wangu, kwa hali ilivyokuwa, mke wangu ameondoka, ameenda kulea watoto, na mimi nahangaika hapa hospitali, sina wa kunisaidia, na kila mtu akipita hapa ananitazama. Sikiliza ndugu yangu, kuna watu wanateseka na wewe una mali umekaa nazo. Ndiyo Allah amesema wapewe sadaka mafukara na masikini. Yule kijana akanambia, ndugu yangu, hapa nilipo mimi nahitaji kufanya operesheni, lakini wallahi nimekosa shilingi 15,000 ya kununua damu za kuweza kuniongezea ili nipate kufanyiwa operesheni. Madaktari wameniambia damu yangu mimi haitoshi kufanyiwa operesheni. Leo kuna watu wanateseka, ndugu yangu, una mali, una pesa, lakini wallahi huwezi kumsaidia mtu. Allah amesema wailuli kulli humazati lumaza alladhi jamaa malan wa adada yahsabu anna malahu akhlada. Ole wenu, Mwenyezi Mungu amewaapia watu ambao ni miongoni mwa watu ambao munalana nyama, katika sehemu ya watu ambao wanawasema watu ni pamoja na matajiri ambao mmewezeshwa na Allah mali, Ukikaa ndani na mke wako unamsema yule ambaye hana chochote, mke wako anakwambia jirani yetu leo wallahi watoto wako wamekuja kuombaomba, na wewe unaona kwako ni fahari, lakini hiyo ni dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakaa nyumbani kwako, unakula, unastarehe, unafurahika na mke wako, lakini kuna ndugu zako wanahangaika na maisha. Hiyo ni dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana nikamkuta daktari mmoja pale anaitwa kwa jina lake, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na nimhifadhi pia. Yule kijana nikamwona daktari yule kwa jina la Kiislamu kabisa, nikamwambia ndugu yangu, kuna ndugu yetu hapa katika imani ana shida, anahangaika. Yule bwana wallahi, nikamwambia damu nitanunua. Nikamwambia damu nitanunua. Akaniambia ndugu yangu shekhe, basi utakuja kesho, tutafanya kazi ya kumuongezea damu leo jioni, acha hiyo pesa na damu itaongezwa kesho inshallah. Yule bwana nilipofika asubuhi nilikuta kitanda cheupe, kuuliza yule kijana amefariki. Na yule daktari aliniambia maneno yafuatayo ambayo siyo mazuri, kwa sababu maskini wako ndio unayokuua. Alisema ya kwamba shekhe, mikono mitupu huwa hailambwi. Leo kuna matajiri, watu wanateseka, wanahangaika. Kwa hiyo nimeanza na maneno haya, wewe ambaye umepewa fursa na Allah, na wewe ipo siku utapata shida, na wewe ipo siku utapata matatizo, basi wajali wenzako ukiwa bado una fursa ya kuweza kuwasaidia. Wakala Allahu subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib. Allah anasema si wema kule kutu usali kwenu, hayya ala sala hayya ala falah, mnakwenda kuswali mnasujudu kuelekea kibla za mashariki na magharibi. Allah anasema huo sio wema, haitoshi kuswali kwako, haitoshi wewe kwenda hija, haitoshi mambo yote mnayofanya. Walakin albirra man amana billah, lakini wema ni cha kwanza ni kumwamini Allah. Wema wa kwanza ni kumwamini Allah. Allah ambaye ndiyo amesema innama sadaqatu lilfuqarai wal masakina, kwamba ili mtu awe muamini Allah, Allah ndo amesema mafukara na masikini wasaidiwe. Lakini Allah vile vile akasema wal yaumil akhir, na watu waiamini siku ya mwisho. Ndugu zangu ni katika imani, mali mlizonazo siku ya mwisho zitahesabiwa mbele ya Allah. Ule wingi wa mali zako ndiyo wingi wa hesabu zako siku ya Kiyama, na ule uchache wa mali zako ndiyo uchache wa wewe kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo unavolimbikiza mali kuwa nyingi ndani ya nyumba yako, jua ya kwamba siku ya Kiyama umeufanza kuwa mjadala kati ya wewe na Allah kuendelea kuwa mrefu. Kwa hiyo jambo la kwanza, tuzipunguze mali katika majumba yetu, tuwasaidie wenzetu ambao wasiyejiweza, vile vile na wao waweze kuyaona haya maisha ya dunia kuwa na wao ni viumbe ambao wameitwa kuja kusurvive juu ya mgongo wa ardhi. Lakini wema walkitabi, na vile vile wema ni kuwaamini walmalaikati walkitabi, wema vile vile ni kuamini malaika wa Allah. Maneno haya tunayoyasoma yamepitia kwa Malaku Jibrilu. Malaku Jibrilu alayhi salatu wassalam ndiyo ambaye ameyaleta maneno haya kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akimwambia ewe Muhammad, nenda kawaambie watu wako imani zao si kuswali tu, kuna mambo ambayo yanatarajia wayafanze juu ya mgongo wa ardhi ili waonekane kwamba wamemwamini Allah. Pamoja wapo ni kumwamini Allah na siku ya mwisho na malaika walkitabi, lakini vile vile kuamini vitabu vya Allah. Kitabu ndicho ambacho kimechosema wasaidiwe maskini wasiyejiweza, wasaidiwe mafukara, wanabiyina, na vile vile kuwasaidia na vile vile kuwaamini manabii. Pamoja wapo ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambapo imekuja katika mafumo ya hadith, mtume anasema mimi na yule ambaye anamlea yatima, anamsaidia asiyejiweza, tutakuwa pamoja naye siku ya Kiyama kama vidole vili hivi. Ndugu yangu katika imani, unaonaje siku ya Kiyama wewe ukawa pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukawa katika kivuli pamoja na mtume Muhammad siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo tunakwenda kwenye muradi wetu ambao tunakusudia kuweka pointi hapo. Wa atal mala ala hubihi, na kuwapa mali watu juu ya mapenzi ya hali ya juu, si kwa manyanyaso, si kwa dhihaka. Dhawal qurba amidhawil qurba, kuwapa watu ambao wale wa karibu yenu, watu wa karibu yetu. Ndugu zangu, kuna watu ni matajiri, mna mali mmepewa na Allah.
Kuna watu wanahangaika, vijana wamekosa mitaji, umelimbikiza mali zako ndani. Allah amesema mtu ili uwe mwema, waata almala, kuwapa watu mali, tena si kuwapa tu pesa za kula. Mtu nampa 500, mtu shehe namsaidia nini? Unampa 20,000 namsaidia nini? Kwa manyanyaso makubwa. Na leo kuna kanuni za matajiri mmejiwekea nyie, watoto zenu tukija kubisha hodi kwenye mageti yenu wanatuchungulia kwa chini ya mageti, akirudi badili yake anasema ni mtu fulani, anasema omba omba, huyo kaja kuomba. Unajisikia aibu, unajisikia fedheha. Kwa hiyo waata almala, kuwapa watu mali, ala hubihi, kuwapa mali. Mungu hajasema kuwapa pesa za kula. Waata almala, wapeni watu mali na wawe matajiri, wapeni mitaji watu wajinyanyue. Na haya ndiyo maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie ndugu yangu, mahama kana, vyovyote iwavyo, wallahi utajiri wako ulionao, Allah amesema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas. Haya ni masiku Allah anayabadilisha. Yawezekana wewe upo juu, ipo siku utashuka chini, na wale mafukara wanasema tunakungoja ushuke huku, ipo siku tutakutana, tutakuwa sawa sawa. Utatuomba muhogo, utatuomba chumvi, utatuomba kidogo ambacho tunachokusaidia na wewe. Huu ni muda ambao ndugu yangu, usikubali kumuona ndugu yako anaathirika, usikubali kumuona kijana mwenzako anaathirika, usikubali kumuona jirani yako anaathirika. Una uwezo wa kumsaidia. Ipo siku na wewe watashindwa kusaidia watu pale ambapo mali zimekuishia, huna chochote, unakwenda kuomba watu msaada, watakuuliza swali, mali zako ulikula na nani? Mali zako ulikula na nani? Ulimsaidia nani? Unastarehe, unawapita watu, hata salamu huwatolei. Subhanallah. Mke wako anaishi mtaani kwa jeuri. Subhanallah. Hataki ndugu zako kwa sababu wewe una mali waje nyumbani, hataki marafiki zako waje nyumbani, na wewe pia umekuwa na kiburi kwa hilo. Subhanallah. Allah ndo amesema wa atal mala ala hubbihi, wapeni ndugu zenu mali, wainueni ndugu zenu, wainueni marafiki zenu, na wao wawe katika sehemu ya watu ambao wajihisi kwamba duniani wana nafasi. Waliyatama, lakini na mayatima. Wallahi wabillahi watallah, ndugu yangu, na wewe mtoto wako atakuwa yatima. Wewe mama ambaye unashindwa kumsaidia yatima, wewe baba ambaye unashindwa kumsaidia yatima, na kuwa pia kwa Allah, lazima kila nyumba itapata yatima, labda yule ambaye hakuzawa na baba na mama. Ipo siku watoto wako watakuwa mayatima, watahitaji msaada kwa watu. Wakija kwako mayatima kuomba, wakija kwako mayatima kutaka msaada, wewe unawaambia, ima wamama wanawaambia, nendeni mkawafufue mama zenu makaburini wawasaidie. Haya maneno wataambiwa watoto wako, haya maneno wataambiwa wale ambao wewe umewaacha juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza tuwasaidie masikini ambao wao mayatima ambao wazazi wao wameondoka na wamewacha juu ya mgongo wa ardhi, ya hali ya kwamba hawana chochote cha kuweza kuwasaidia. Unaona nyumba ya yatima inadondoka, unamuacha anahangaika, anateseka. Nyumba ya yatima inavuja, wewe umestarehe. Ndugu yangu, msaidie yatima, ni maagizo ya Allah. Walmasakina, lakini na masikini wanaohangaika juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo haya ni maagizo ya Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema watuhibuna almala huban jamma kalla idha dukatil ardu dakan daka. Enyi mnayependa mali sana, watu wanapenda mali kupindukia. Mwenyezi Mungu anasema subirini, hii ardhi ipo siku nitaigonga mimi Allah, ndipo pale gorofa lako litadondoka, gari yako itadondoka, heshima yako itadondoka. Muda huo labda umechimbiwa kaburi, ndo ardhi imegongwa hivyo. Muda huo labda gari yako imedondoka, ndo ufakiri umeingia huo. Muda huo labda ndiyo umepata hasara, ndo balaa limeingia katika mji wako. Kalla idha dukatil ardu dakan daka, inaweza ipo siku Allah akaigonga ardhi kwa upande wako kabla hata kiyama akijafika. Basi ndugu yangu ni kuwase, ndugu zangu ni waase juu ya kumcha Allah, na wacha Mungu ndiyo wamefaulu juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo katika haya na kuombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mayatima, masikini, mafukara, na wao wanatamani kuwa na maisha mazuri, na wao si kwamba hawana akili. Kuna mtu na ndugu yake anashindwa kumpa chochote, kazi yake ni kumsema kwamba huyu akili yake haimtoshi bwana, huyu hana lolote. Shekhe, umempa pesa, umemwambia akaapa akashindwa, umempa kitu gani ameshindwa kufanza? Kwa hiyo ndugu yangu nakuasa, wallahi, Mwenyezi Mungu unapomsaidia mtu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia. Unapompandisha mtu daraja, na Allah pia atakupandisha daraja.
Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.